Sasa hadi Pwani ambapo huenda wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakakosa huduma za afya kutoka kwa vituo vya umma baada ya wahudumu wa afya kurejea kwenye mgomo baada ya serikali ya kaunti hiyo kushindwa kabisa kutimiza mkataba wao na wahudumu hao wa afya.
Kwa kusema kweli, usiku wa leo sisi tunarejelea ule mgomo wetu ambao tulikuwa tumesitisha baada ya kuwa employer wetu ameona kuwa hataki kutimiza yale malengo ambayo tulikuwa tumeekeleana ile agreement. Na agreement yenyewe kulikuwa na mambo mengi ambayo tulikuwa tumepeana timeline, lakini tumeona saa hii mwezi umeisha na mambo hayajakuwa solved. Kwa hivyo sisi tunawaambia wakazi wa Taita Taveta na executive na kila mmoja hapa Kenya kuwa tunarejelea mgomo wetu, na kitu cha kwanza ambao haijatimizwa ni kwamba tuko na wafanyikazi, the clinical officers and the nurses on contract, ambao kutoka mwezi wa saba mpaka saa hii hawajalipwa na wamekuwa wakifanya kazi, na mambo haya tulikuwa tumeelezea executive ya kuwa watu hawa walipe, kwa sababu you can imagine somebody working hana salary, morali hakuna, kila saa anafikiria ni njia gani ambayo atakavyosaidika. Kwa hivyo sisi tunaambia tu wenzetu na kila mmoja kwamba tutarejelea mgomo wetu leo, kwa sababu officers wetu on contract mpaka wa leo hawajalipwa mishahara yao na hawajulikani watalipwa lini. Kila ofisi wakienda ni watu tu wanataabishwa, mpaka wengine sasa hii wameanza kuwa demoralized, waanza kuwa na shida za akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui watalipa nyumba vipi na wataishi vipi. So mambo ni mengi, kwa hivyo mimi nitapisha mwenzangu ambaye atazungumzia ajenda zingine ambazo huyu huyu employer wetu hapa hapa katika hii jimbo hataki kutimiza. Kwa hivyo nitachukua nafasi hii kupisha mwenzangu na yeye azidishe yale ambayo yanatuumiza sisi kama wafanyikazi wa afya na wale wengine wote katika hii Taita Taveta County.
Kuna mambo mengi tulielewana ambao watatimiza, na hata tukarudi tukaongeza muda ambao wenyewe walisema watatimiza hayo mambo. Baadhi ya hayo mambo ni marupurupu ya wafanyikazi ambao waliopandishwa ngazi moja hadi nyingine ambazo zina stretch kuanzia mwaka wa 2014 mpaka 2019. Hayo marupurupu kusema kweli, kwa kawaida kwa serikali ambayo inafanya kazi sawa, ukipromotiwa leo marupurupu yako mwaka huo huo unalipwa. Lakini kaunti yetu iko na marupurupu ya kuanzia mwaka ya 2014, 2015, 16, 17, 18, 19. Kisha tunaenda kwa mkutano, wanatuambia hizi pesa watalipa 2021. Wanatuambia ile pesa wako nayo ni nusu, watalipa wengine nusu, kisha wengine wataketa for the next financial budget. Swali letu kubwa ni mkataba tulioandikiana na hao walikuwa budget, supplementary budget hawajapitisha. Supplementary budget wameipitisha baada ya sisi ama baada ya ofisi ya Human Resource kuwapea estimates ambazo zinakuja around 60 million ya kulipa hayo marupurupu yote. Si pesa nyingi. Lakini kisha wanasema watalipa nusu. Hiyo ingine mwaka wa 2021. Na sisi tumewambia pesa yetu, hii ni pesa yetu, ni sawa sawa na mshahara tu mpaka ilipo yote. Kitu kingine cha kuuma sana ambayo zaidi kinagusa wale watu wako mashinani. Najua watu wengi hawajui, lakini tuko na wafanyikazi ambao tunaita support staff ama casual workers. Tuko na casual workers hawajalipwa hadi mpaka miezi 16 na wanafanya kazi kwa hii county. Na imefikia kiwango hata wengine sasa wanaanza kuvutwa kazi waandike wengine. Maana wanadai pesa yao, wakidai pesa hawalipi. Wanaambiwa mwezi ujao hawalipi. Kisha wakuja wakafanya kitu kingine tena. Wakasema wanataka documents zao waje kuwalipa through accounts. Tuka prepare everything. Wale watu tunasimamia hao wafanyikazi na hizo pesa zikawa waanze kulipwa. Kisha baadaye wakasema hawezi walipa, hawana account. Hawana account ya benki ya kuwekea hiyo pesa. Hiyo haiwezi kuwa ni sababu ya kufanya usilipe mfanyikazi. Kama hana bank, pesa inaweza lipwa cash, na kama hana bank, bank inaweza funguliwa na pesa ikawekwa kwa bank. Na pia bado wakumbuke hao ndio wapiga kura wao, na wananchi huko mashinani wanalia sana, wanalilia pesa yao.
Katika mkataba ambao tulikubaliana, moja wa hizo grievances zetu zenye tulifanya tuende mgomo ni kwa sababu ya officers wetu wanahitaji redesignation. Yani kwa mfano umeandikwa kazi kama clinical officer but umeenda kusoma, you need to be upgraded. Hizo vitu hazifanyiki. Na katika huo makubaliano yetu yenye tulikubaliana tarehe 1 mwezi wa 10, tulisema kwamba kufikia tarehe 2 mwezi huu wa 11 wale wafanyikazi wote ambao wako due for hizo redesignations na promotions ziwe zimefanyika, but mpaka leo hakuna mfanyikazi yote ambaye amepokea barua ya kuonyesha kwamba amepandishwa cheo. Kwa hivyo kwa sababu wame breach ile agreement yenye tulikubaliana tarehe 1, hatuna budi bali kurudi kwa mgomo wetu kuanzia leo saa 6 usiku.
Licha ya yale ambayo mmeeleza, je, nyinyi kama wahudumu wa afya, je, kuna idadi mnatosha ama bado idadi ni kidogo, workload iko vipi?
Kulingana na yale matarajio ambayo inatakana mfanyikazi ahudumie wagonjwa kiasi fulani, hiyo kiwango iko chini sana, yani wafanyikazi wako kidogo, kwa hivyo workload iko juu, wafanyikazi wako kidogo, na hiyo pia ilikuwa among hizo grievances zetu, na wakasema watatimiza, but mpaka sasa hatuoni mwelekeo, yani mwangaza katika mtekelezaji wa hayo makubaliano.
Tuko hapa kutokana na ile agreement tulikuwa tumesign na county government ya Taita Taveta kuhusiana na mambo ya wafanyikazi wa afya. Kwa hiyo kusema ule ukweli, mengine yamesemwa na wenzetu, na kulingana na vile ile agreement ilikuwa inasema, ilikuwa mambo yote yatimizwe before or after today tarehe 10 Novemba. Kwa hivyo sisi hatuja breach any agreement, sisi tunaenda kulingana na vile tulikuwa tumeelewana, na kwa hivyo kesho saa 6 za usiku leo wafanyikazi wote kila mahali walipo wana
Na mtazamaji, tukiachana na hayo.